إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله جل وعلا، وغير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، يقول عليه الصلاة والسلام في الحديث الصحيح الذي لا شك فيه: اتق الله حيثما كنت. أيها المسلمون عباد الله، awali yote baada ya kumshukuru Allahu jalla fi ula, na pia kadhalik kumsalia na kumsalimu Bwana Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ayuha almuslimuna ibadallah, ndugu zangu katika imani, anatueleza Bwana Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika hadithi ambayo haina mashaka ndani yake, tena hadithi ambayo haina dosari ya aina yoyote kwamba ni mu'dhalu au ni dhaifu, bali ni hadithi ambayo haina mashaka ndani yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizungumza akiwa akimwambia sahaba wake mtukufu akisema ya kwamba ittaqillaha haithuma kunt, kwamba mche Allah, muokope Allahu tabaraka wa taala popote utakapokuwa. Ayuha almuslimuna ibadallah, tukiangalia katika hadithi hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa akimfundisha sahaba wake mtukufu, lengo na madhumuni ya kwamba ili pale ambapo atakapokuwa anatakiwa amche Allahu tabaraka wa taala, na pia kadhalika amwokope Allahu subhanahu wa taala popote ambapo atakapokuwa. Maana ya kwamba kama atakuwa yuko sehemu ambayo ni faragha, maana ya kwamba hakuna yoyote ambaye atakayemuona, yuko chumbani kwake, si yuko wapi, yuko faragha moja kwa moja. Unaambiwa Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam akamfundisha sahaba wake mtukufu akamwambia ittaqillaha haithuma kunt, kwamba mche Allahu tabaraka wa taala, muokope Allahu jalla fi ula popote utakapokuwa. Ayuha almuslimuna ibadallah, tukiangalia katika hadithi hii, bila shaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwamrisha sahaba wake mtukufu kwamba amche Allahu tabaraka wa taala popote atakapokuwa. Sasa kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala ni kitu gani? Maana yake ya kwamba tukisema kumcha Allahu tabaraka wa taala ni attaqwa Allah. Waarabu wanasema kwamba ni attaqwa Allah, maana yake ya kwamba ni kumwokopa Allah tabaraka wa taala na pia kadhalika kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Sasa attaqwa, taqwa maana yake ni kumcha Allah. Sasa kumcha Allah maana yake kitu gani? Maana yake ni nini? Wanakuja kusema maulama wanachuoni wanasema kwamba attaqwa Allah, kwamba pale ambapo mtu atakapokuwa sasa amemcha Allah, anamwokopa Allah, maana yake ya kwamba ni fi'lu awamirihi wajtinabu nawahihi sirran wa alaniya. Maana yake ya kwamba attaqwa, wanasema wanachuoni ya kwamba ni fi'lu awamirihi, ni pale ambapo mwanadamu atakaposhikamana na mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoamrisha, mathalan kusali na mengineyo na saum na mengineyo. Fi'lu awamirihi maana yake ya kwamba ni kufanya yale mambo ambayo Allahu tabaraka wa taala aliyoamrisha, wajtinabu nawahihi, na pia kadhalika na kujitenga mbali kabisa na kukaa pembeni kabisa.
Na mambo ambayo Allahu jalla wa ala aliyoyakataza sirran wa alaniya, kisiri na kidhahiri. Maana ya kwamba mwanadamu atakuja kuhesabiwa kwamba yeye anamcha Allahu subhanahu wa ta'ala na anamwogopa Allahu subhanahu wa ta'ala kisiri au kidhahiri, ni pale ambapo atakapokuwa ana neno la kuzungumza, lakini mbele za watu akaona kwamba hata nikizungumza neno langu hili halina faida, bali nitapata madhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akaficha neno lake mbaya, akaficha, akawa na subra. Au pia kadhalika mwanadamu akawa yuko katika sehemu ambayo ni faragha, hakuna yoyote ambaye atakayemuona au yoyote ambaye anayemuona namna hii, lakini akamtii Allah subhanahu wa ta'ala, akafanya mambo ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na pia kadhalika akajitenga kabisa mambo ambayo yanamchukiza Allahu jalla fi ula, akaacha mambo kama haya. Bila shaka mtu huyu sasa anahesabika kuwa ana takwa, maana ya kwamba amefanya mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyamrisha, na pia kadhalika akajitenga mbali na mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokataza kisiri na kidhahiri. Ayuha almuslimuna ibadallah, hii ndio maana taqwa. Na pia kadhalika taqwa, ayuha alahbabu fillah, ndugu zangu ni wapenzi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika attaqwa tunasema ya kwamba ni miongoni mwa mambo ambayo yanayosababisha mtu kufunguliwa riziki zake na Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile ambavyo tukiangalia katika hadithi ambayo walizungumza maneno ya sahabiyu jalil Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu ardah, sahaba wa mtume mtukufu, anasema katika maneno yake: alayka bittaqwa Allahi in kunta ghafilan yatika bilirzaqi min haythu la tadri kayfa takhafu alfaqra wallahu raziqun faqad razaqa at-tayra walhuta fil bahri. Ayuha almuslimuna ibadallah, maneno haya maneno ya sahabiyu jalil Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu ardah, anatueleza ya kwamba hakika ya takwa pale ambapo mwanadamu atakapojielekeza katika mambo ambayo aliyoamrisha Allah tabaraka wa taala, na pia kadhalika akaepukana, na pia kadhalika akajitenga mbali na mambo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyakataza kisiri na kidhahiri, bila shaka mtu huyu anaweza akawa tayari ni miongoni mwa sababu za kufunguliwa na riziki na Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile ambavyo sema sahabiyu jalil hadha Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, asema atueleza: alayka bittaqwa Allahi in kunta ghafilan, kwamba wewe mwanadamu ni juu yako kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, in kunta ghafilan, pale ambapo utakapokuwa tayari umeshaghafilika. Mwanadamu hana muda wa kumtaja Allah, basi wakati ule anatakiwa mwanadamu ajielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala pale ambapo atakapokuwa tayari yeye tayari ameghafilika. Tena sasa pale ambapo mwanadamu atakapojielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala ile hali tayari ameshakwisha ghafilika. Sasa sahaba huyu anasema yaatika bilrizaqi min haythu la tadri, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atakuletea riziki ambazo namna ambavyo zitakavyokuja riziki hizo kwako wewe, maana yake ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuruzuku riziki ambayo huwezi jua kama imetoka wapi. Kisha kadhalika sasa akasema kaifa takhafu alfaqra wallahu raziqun. Sasa mwanadamu ni namna gani wewe mwanadamu unakuwa unachelea na kuogopa ufakiri wakati ile hali unafahamu na kadhalika unatambua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio raziqun, Allahu jalla wa ala ndio mwenye sifa ya kutoa riziki. Kwa nini unaogopa ufakiri? Angalia sasa kabia kadhalika akaendelea kuzungumza na kadhalika, maneno haya yanakuja kutubainishia ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo mkubwa katika kuruzuku waja wake. Akasema laqad razaqa at-tayra wal-huta fil bahri. Angalia mwanadamu namna ambavyo anavyokuwa anakuwa ana hofu ya ufakiri kwamba anaogopa kufilisika, lakini angalia Allah subhanahu wa ta'ala namna ambavyo anavyoruzuku waja wake na viumbe wake. Angalia inafika stage Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kumruzuku ndege na pia kadhalika anakwenda kwa ruzuku samaki ambao wako katika bahari. Yule samaki ambaye yuko katika bahari anatembea na kuogelea na kusafari namna hii, Bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala anampatia riziki zake. Maanake ya kwamba samaki pale ambapo atakapokuwa katika bahari, katika mto, si katika bwawa, akawa ndio makazi yake, bila shaka samaki hule katika maji yale ni lazima atakula tu. Anakula namna gani? Bila shaka Allahu jalla fi ula tayari atakuja kumwandikia riziki zake ndani ya maji yake. Na pia kadhalika ndege ambao tunaishi nao, kunguru na wengineo, hao ni ndege ambao kadhalika wanahitaji riziki ya Allah, lakini Allah subhanahu wa ta'ala, angalia namna ambavyo anavyowaruzuku. Ayuha almuslimuna ibadallah, ndugu zangu katika imani, hakika attaqwa, hakika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni miongoni mwa sababu za kufunguliwa mja na Allah subhanahu wa ta'ala riziki zake. Aqulu ma tasma'un ud'u Allah antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi alladhi hakama fa ahkam wa qada fa abram alladhi 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam, wassalatu wassalamu ala jami'il mab'uth wal hikam bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. Ayuha almuslimun ibadallah, kama vile ambavyo tulivyoangalia katika khutba yetu ya kwanza, tumeelezea hakika at-taqwa ni miongoni mwa sababu za mwanadamu kufunguliwa riziki zake, na pia kadhalik tukaangalia hadithi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam alivyomfundisha sahaba wake mtukufu pale ambapo alimwambia kwamba ittaqillaha haithuma kunt, kwamba wewe sahaba wangu mche Allah subhanahu wa ta'ala popote utakapokuwa. Ayuha almuslimuna ibadallah, kupitia hadithi hii bila shaka mwanadamu popote atakapokuwa, awe katika usafiri, awe si kwenye gari, si awe katika nini, awe ni sehemu ambayo ni faragha, hakuna yoyote ambaye mwenye kumuona na kumtazama namna hii, basi hakuna budi kila mwanadamu, kila mu'min amche Allah subhanahu wa ta'ala popote atakapokuwa. Na pia kadhalik tukaangalia hakika attaqwa, kwa kule kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni miongoni mwa sababu za Allah subhanahu wa ta'ala kumfungulia mja wake riziki kweli kweli. Tukaangalia kauli ambayo aliyosema Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wardah, alayka bittaqwa Allah in kunta ghafilan yatika bil irzaqi min haythu la tadri kayfa takhafu al faqra wallahu raziqun faqad razaqa at-tayra wal huta fil bahri. Ayuha almuslimun ibadallah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye sifa ya kuruzuku waja wake katika dunia hii. Maana ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukubwa wake na uwezo wake wa kuruzuku katika dunia hii, kiasi kwamba mpaka ikafika steji akawa na uwezo wa kumruzuku ndege, akawa na uwezo wa kumruzuku nguru, akawa na uwezo wa kumruzuku ndege wa aina yote, na pia kadhalika si ndege tu ambao warukao, na pia kadhalika Allahu jalla wa ala akawa na uwezo wa kuruzuku wale samaki ambao wanaosavai na kutembea katika bahari. Wote ni miongoni mwa ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na utukufu wake, namna ambavyo anavyotawanya riziki kwa waja wake na viumbe wake. Ayuha almuslimuna ibadallah, tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tu miongoni mwa wale ambao watakaoshikamana na taqwa. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ansur ikhwanana almuslimina almustad'afina fi kulli makan. Allahumma ansur ikhwana almuslimina almustad'afina fi kulli makan. Allahumma kun lahum nasiran wa mu'inan hafidhan mayida. Allahumma kun lahum nasiran wa mu'inan hafidhan mayida. Ya dhal jalali wal ikram. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Wa sallallahu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa aqimus salah.